Gani hapa?
Go Plant Tanzania, ambayo mimi ni mkurugenzi mtendaji wake, ni NGO au shirika lisilo la kiserikali ambalo shughuli zake zimejianikiza zaidi kwenye mazingira, utoaji wa elimu na mambo mengine kadha wa kadha.
Okay. Aha. Aha.
Lakini tuna miradi kadhaa mule ndani katika Go Plant Tanzania, na moja kati ya mradi ambao tumeubuni na tumekuja nao ni mradi huu wa kuendesha na kuratibu tuzo hizi ambazo tumezipa jina la Tanzania Mazingira Awards, ambazo si kwamba kulikuwa hakuna tuzo za mazingira.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Watu wamekuwa wakizawadiwa, wakitambuliwa katika hatua tofauti tofauti, lakini vile vile katika maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani, kwa sababu siku ya mazingira duniani tarehe 5 mwezi wa 6 ambayo tumeikaribia kabisa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo katika yale maadhimisho watu wanatambuliwa, watu wanapewa mkono wa pongezi na vitu vingine vya namna hiyo.
Mhm.
Si kusema hapana, nataka tuende mbali zaidi.
Mm.
Kuwe kuna siku mahususi kabisa ya utoaji wa tuzo, na huo ni usiku mahususi kabisa wa utoaji wa tuzo.
Aha. Ah. Utoaji wa tuzo kwa akina nani?
Tuzo. Yaani tuzo hizi zinatolewa kwa wale watu binafsi, kwa mashirika, kwa taasisi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, wadau na hata watu binafsi na mabalozi wa mazingira ambao wamefanya kwa hatua zaidi kuweza kujikita katika shughuli za uhifadhi na utunzaji wa mazingira.
Mhm. Mhm. Aha. Bwana. Eh. Aha. Mm. Wa mazingira.
Watu wote wanafanya kwa namna moja ama nyingine, lakini wako watu ambao wanajitoa kindakindaki, watu ambao wanajitoa kimkanda mkanda, kwamba wanakwenda kwa kupiga hatua mbele moja zaidi.
Eh. Mhm.
Nasema kwamba watu watambue. Na Waswahili wana msemo wao mzuri wanakuambia mcheza kwao hutunzwa.
Hutunzwa.
Lakini vile vile bwana, uungwana ni vitendo. Kama mtu kafanya jambo zuri, kwani usimshike mkono ama ukampa zawadi ukamwambia bwana, tunakushukuru kwa hatua zako unazifanya.
Ndio. Mm.
Lakini hii inakuwa ni mahususi sasa kuhusiana na wadau wa mazingira na shughuli ambazo zinaakisi mambo ya mazingira. Kwa tukasema tuje hizi tuzo. Kwa hiyo tuzo hizi zitakuwa zikifanyika kila tarehe 1 ya mwezi wa 6 kila mwaka. Na huu ni msimu wake wa kwanza unaenda kufanyika kesho.
Mm.
Kwa hiyo kesho historia itaandikwa pale Chinangali Park kuanzia 12 kamili za jioni mpaka 3 usiku, tukiwa na mzee wetu Mheshimiwa Dr.
Eh bana.
Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atakuwa ndo mgeni wetu rasmi kuweza kukabidhi ile tuzo kwa wale wote ambao watakuwa wanastahili kwa mwaka huu. Hatusemi kwamba wengine hawastahili, la hasha, lakini katika kila wanaoshindana, wanaoshindanishwa, basi lazima wawepo atakayekuwa kinara.
Mm. Na katika hili Bwana Emmanuel Kuda.